Kwa hiyo nikaliona jiji la Dar lika sasa naliona geni sana kwangu mimi, nikaona vitu mbalimbali ambavyo mimi kwa namna moja au nyingine nikasema pesa zangu na benzi je nizitumie huku huku huku, pesa zangu nije nizitumie kwa Bukoba, sioni kama na enjoy na pesa zangu, japokuwa ndipo nilipozaliwa. Ehe, nikasema huku huku Dar ndo sasa nimalizie pesa zangu. Na nimalizia pesa zangu kwa staili ipi? Kwa staili ya bata. Kwanza kabisa kufanya mapenzi na wanawake, kwa maana wanawake tofauti tofauti. Sasa unaona wanawake tofauti tofauti, wanawake ambao wale ambao ni machangudoa, ambao wanaenda sehemu za starehe sana sana, ambao wale mimi nilikuwa na deal nao sana. Na nikwambie tu ndugu mtangazaji, jiji la Dar es Salaam kwa kweli ni jiji ambalo ni la starehe sana kwa upande wangu mimi niliona, na sijui kama jiji la starehe lingine tofauti la Tanzania tofauti na Dar es Salaam, lakini kidogo naamini na Zanzibar na nilienda kidogo nikakutana na watoto wa Kiarabu, kwa hiyo pote nizunguka zunguka.
Ndio, ndio.
Lakini sasa kipindi naendelea sasa kuzunguka zunguka, nikaa sasa nimepata mwanamke mmoja hivi ambaye huyo ndo akawa unajua katika unafanya labda ese umalaya mwingi, kwa maana ushangudoa mwingi, lakini yupo mwanamke ambao atakushika hatima yako.
Ndio, ndio.
Ehe, atashika hatima yako na huyo atakushika kweli, atakuweka kiganjani, na huyo anakuwa kama sasa mpenzi wako, chochote anachokiongea yeye anakitimiza, na wewe chochote yeye chochote anachokiongea mimi nakitimiza. Basi sasa siku moja tumeenda kiwanja, tumeenda tumekunywa sana sana sana, kwa sababu nilikuwa mtu wa kunywa sana, kwa maana mapombe manini haya mabata ya kutosha kabisa. Kwa hiyo tumekunywa pale na watu wengine, kwa sababu ilikuwa kila weekend waga lazima tu, siwezi kukaa mimi weekend labda nikute naumwa. Labda nikute weekend ya weekend siwezi kukaa nyumbani hata siku moja weekend.
Huwezi kukaa nyumbani kabisa, ukae kinyonge.
Mimi ndio maana nikikaa nikiona vijana hivi nasema mimi najiuliza bata gani ambayo mimi sijafanya. Kila aina bata mimi nimefanya. Kwa siku wewe ushakulana na wake wasiopungua 6.
Hapana, hapana.
Haiwezekani, lakini mimi nimesha kufanya hiyo starehe kwa maana nimenunua wanawake 6 na hapo kwa ajili ya kunihudumia tu kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja ama kila mtu anakuja na wakati wake.
Wote pamoja. Sasa machangudoa wapo kwa ajili ya pesa. Wao wanachojali yeye ni pesa. Hamna sijui hivyo hamna nini, wanachojali yeye ni pesa.
Mpe pesa yake akuhudumie.
Akuhudumie. Wote unapa unalipa pesa zao, unawaweka ndani na kuhudumia. Kuhudumia kwa maana ya huyu anashika huku, anashika huku, mwingine anafanya hivi, mwingine anafanya hivi. Wewe kutoka pale burudani kabisa. Unaona? Kwa hiyo hizo starehe zote, kwa hiyo ndio maana hakuna mimi starehe ambayo sijui. Naweza kusema kuna starehe ambayo siifahamu. Kila starehe naifahamu. Basi nikawa na huyo mwanamke nimekutana naye ambaye sasa tumelewa chakali. Sasa hiyo mwanamke nikawa sasa namforce kufanya hilo tendo ambapo yeye alikuwa kwenye siku zake, namforce kufanya hilo tendo. Nimemforce sana. Sasa yeye anashindwa kuongea kwamba yeye ipo siku zake, japokuwa yeye waga akiona nipo katika hali hiyo waga anachukua vidonge vyake ambavyo anavimeza na ile inakausha. Kwa maana damu inafanyaje?
Haitoki.
Inakauka, inakata ile damu.
Inakata kabisa.
Kwa mimi nikamforce kwa sababu nimelewa na japo anazungumza mimi naona simuelewi. Kwa hiyo tukaa nimefanya naye mapenzi. Naamka asubuhi, yule mwanamke anasema umefanya nini? Unaniforce kitu ambacho hakiwezekani, nakwambia vumilia, wewe unakuwa hivyo mpenzi wangu. Sasa ndo akili sasa inanijia kwamba nime sex na mwanamke ambaye
Umefanya nini? Umefanya mapenzi na mtu ambaye yupo katika siku zake.
yupo kwenye siku zake, ambapo hao ni masharti ambayo nimefanyaje, nilipewa kwamba nisije kuyafanya.
Ulipewa kule.
Okay, mimi sasa nikaa nasema bwana, unajua kila kitu kama hakuna mtoto anakuja kukumbusha kwamba kuna kitu gani kitatokea au kuna kitu gani na hela bado zipo. Wewe tena utojali, unajua.
Ndio.
Utofikiria, utojali. Sasa waga mimi kama nilivyokuambia ni kila nikiama na kile box langu au chungu changu kile cha kuhifadhia cha kuweka zile pesa ili zijae pale.
Vile vitu ulivyotoka navyo kule.
Nikaa sasa nashangaa wiki hii pesa zijatoka, wiki inakuja pesa zijatoka. Nikajiuliza kulikoni. Ghafla nakikuta kile chungu kipo tupu, kwa maana vile vitu ambavyo nimeviweka hadi kiwembe, kwa sababu kule niweka hadi kiwembe. Hadi kiwembe hakipo tena.
Yaani kwamba vile vitu vyote hamna, kitambaa cha babu kile, dawa zake zingine,
Vitu vyote hamna kabisa, cha babu cha kundu na dawa zingine vyote havipo. Lakini pia na staajabu hivi havipo. Baada ya siku mbili tena naenda nakuta na chungu tena hakipo.
Mikosi ndio ilipoanzia sasa.
Naweza kusema kwamba kichwa kilichanganyikiwa kiasi cha kwamba ni bora uchanganyikiwe umefua labda na mzazi wako, unasema hapa nitachanganyikiwa, ile ilikuwa mara tatu yake. Hii ndio hatima yangu mimi, afu tena leo hii haipo. Faster, mimi sijataka mambo ya mengi. Panda ndege kama mpaka Mwanza. Kwa Mwanza pale kama kawaida, sababu najua njia ya kuingilia, njia ya kutokea naijua, kila kitu naijua. Kwenda kama kawaida, nakuta sasa nilipofika kule tena kwa babu nikakuta cha ajabu sasa kingine.
Ndio.
Yeah. Yani haya maisha bwana ni hatari sana. Nikakuta unaona kipindi nilivyoenda mimi nilikuta saa 12 jioni. Nilivyoenda mimi ikiwa tena saa 12 jioni, ikaa kama mida ya saa 10.
Saa 10 ya mchana au jioni.
Saa 10 ya jioni, jioni, saa 10 ni jioni, saa 10 ya jioni. Nilifika pale nikastaajabu, nikasema labda sio huko, lakini nikiona zile chocho zote zinaingia na kutoka zile zote ni huku huku. Basi mimi nikawa labda nikasema labda majira yamebadilika. Nikafika mpaka pale nikajua mimi kosa nililofanya, mimi nikawa nimeshalifahamu tayari kosa nililofanya.
Ndio.
Nifika pale nikamkuta babu. Nikamwambia babu bwana, nashangaa hakiwezekani kufanyika hichi kitu. Cha kwanza akaniambia wewe una discipline na pesa zako.
Una nidhamu na pesa.
Sina nidhamu na pesa zangu. Ni mlimbukeni mambo, ni mlimbukeni wa pesa. Pesa siku zote hazitumiwi hivyo. Japo kuna vitu ambapo ulikuwa unanifurahisha. Sasa nikasema vitu gani ambavyo nilikuwa nanifurahisha babu? Akasema mimi sasa nikamuuliza ni vitu vipi hivyo ambavyo nilikuwa nakufurahisha? Akasema kipindi unawaingilia kinyume na maumbile watu ambao unakutana nao. Mimi kwangu mimi nilikuwa naona safi sana kwa sababu huku najiongezea bonus zaidi. Akasema kumbe issue kumbe mimi naifanya kama ukatili, lakini kumbe hii ni nzuri. Ikawa kidogo imenipa experience na hiyo pia. Lakini mimi nikasema sasa sababu tunafanyaje ili sasa ili kwa sababu unaona imepotea, ndo kaniambia kwanza mimi nimetoka, nilikupa masharti gani na kwa nini umevunja hayo masharti? Kwa sababu umevunja masharti, mimi sina msaada mwingine naweza nikakupa mwingine. Kwa sababu hapo cha kinachofuata wewe na hapo umewahi tu, kwa sababu iko nafuata wewe ni nini kufanyaje?
Ndio.
Ni kufariki. Yaani niage dunia. Yaani isingepungua siku tatu au siku ngapi mimi ningeaga dunia. Akasema bwana, kwa sababu ukivunja masharti tofauti na zile pesa, tofauti na hapo, yani hapo katikati ukavunja yale masharti katika hizo miaka 7 uliopewa, ni kufariki.
Ndio.
Kuna kitu kingine. Yaani hiyo ipo wazi. Hamna hata complain, nasema no doubt. Unaona? Kwa hiyo nikajaribu sasa kuomba msamaha, akasema hii ni kwa sababu wewe ukumbuka ulipewaga miezi 6. Kwa hiyo mimi huaga nakufanyia favor tu na huaga mimi nakupenda kwa sababu una nidhamu, kwa maana ya kuwa na unyenyekevu juu yake na kuamini na kuwa na chachu ya kimaendeleo zaidi.
Ndio.
Kwa ile kwake ilikuwa naona huyu mtu ana kitu fulani. Kwa hiyo nikawa naendelea sasa na maisha, nikawa sasa naendelea na maisha mengine pale pale kwa babu, lakini mimi huku nazidi kuomba msamaha. Akasema sasa hakuna jinsi, inabidi wewe ufanyiwe nini? Ufanyiwe kitu wanachoita uanguliwe. Kuanguliwa kwa maana ya kutolewa zile miaka iliyobaki, sasa uwekwe tena upya, na kama hiyo inakuwa kama ni adhabu pia.
Hiyo ni adhabu mojawapo.
Ehe. Sana sana nilianza kwanza action ya hiyo ni yani hiyo action ya kwanza kabisa. Ni wakasimamishwa wale wote ni wakuta, kwa maana ya wale vijana wake wawili wasaidizi, kwa maana ni nyani nilikwambia na nyoka
Nyoka pamoja na kikongwe.
na kikongwe ni albino. Wote wakawa wameitwa pale, wakaambiwa wamevuliwa nguo, wakaanza sasa na shughuli moja kwamba mimi ni walambe sehemu zao za siri, kwa maana kuwalamba sehemu zao za siri zenyewe ambazo zinatumika kwenye haja kubwa na sehemu zote za siri, wote wawili ni walambe, la pia ni lambe ume wao na ule mwanamke ni lambe sehemu zake za siri na uke wake.
Du.
Mambo magumu sana.
Kwa kweli nikakumbuka ile adhabu niliwapa wale mke, nikawa nimekumbuka, nikawa nimekumbuka ile adhabu, nikasema issue sasa inarudia tena na mimi tena vile vile.
Yule mkeo na yule rafiki yako ukaona kama anajirudia sasa.
Nikasema ina maana kweli, nikakumbuka sasa kumbe wanaposemaga malipo hapa duniani, kweli malipo hapa hapa duniani yanafanyika.
Akhera kuhesabiwa, malipo duniani.
Haya tunaenda kuhesabiwa ya. Kwa basi nika sina jinsi, sababu sasa nitafanyaje? Kwa sababu lengo ni kutafuta pesa na kuleta heshima tu, sio kingine. Basi mimi nikajitahidi pale, nika nimefanya hiyo issue, lakini ilinitoa sana stress, kwa maana nilikuwa naumia sana, na huku nafanya huku hicho kitendo nilikuwa nalia sana. Kiasi kwamba hadi mwenyewe nikaa na stress kiasi kubwa sana kwa siku ile kwa kweli. Ni huzuni kwa kweli na
Ilikuwazisha sana hilo jambo.
huku nafanya hiyo issue huku naumia. Basi kama nimefanya hiyo issue, nimaliza pale, nikapewa sasa, nikachimbua shimo. Shimo kwa maana shimo, huku nimeachiwa kichwa, yani shimo zimo na inachimbwa shimo huku imeacha kichwa.
Yaani kama mtu anapanda kitu hivi yani, si ndio?
Afu unadumbukia sasa, wewe unadumbukia afu unaacha kile kichwa.
Unadumbukia. Ndio.
Huku hapo kipindi hicho ushanyolewa kipara kizima, kipara chote. Unaona?
Yani kwa maana yani unafukiwa kichwa ndo kinabaki juu, si ndio?
Da na chafe na nijia afu natoka. Ndio, yani unafukiwa afu unaacha kichwa, unaachwa kichwa.
Ndio.
Kile kichwa ambao unaachwa ndio unafanywa dawa sasa. Fanyiwa dawa. Basi nikaa nimefukiwa pale, nimeweza kufukiwa vizuri. Akaletwa mapunje ya yale ambayo alidonoa kuku kipindi kile, muda ule, kipindi kile na cha mara kwanza kile.
Ndio.
Akametwa kuku ndio yule yule, design ile ile ya kuku ambao nimewekewa sasa vipunje isiyopungua kichwani hapa, isiyopungua 20 kwenye kichwa changu. Na vipunje vile vinatolewa, vinawekwa vipunje labda 20 kabla 20, alafu vile vinachukuliwa na babu vipunje vyote vile vinabakishwa vipunje 7
Katika kichwa chako.
katika kichwa changu. Kishatolewa vile vipunje 7, vinakuja vinaanza kudonolewa vyote visaba na ule kuku, huku ukisikia maumivu makali kwenye ubongo. Maana ubongo, kumbuka hapo kipindi akigonga hivi anagonga, kumbuka kuku ana ncha nini mdomo wake.
Mdomo wake umechongoa sana.
Kwa kigonga pale kwenye kichwa, wewe huku unakisikia. Yaani unasikia kama kuna, yani si unaelewa?
Kama mtu anavyokutoboa, kama mtu anakutoboa na sindano vile.
Bora hata sindano kidogo unaweza ukaakisi hata maumivu yake kuliko kuku. Kuku anapiga vibaya sana. Yaani kuku akikugonga hivi, shughuli unaipata. Shughuli unaipata huku akiwa anachukua vile vipunje vyake 7 naondoka navyo. Akachukua kavimeza, mimi nikaachwa mtupu. Kweli ilinihuzunisha sana hii issue. Nikafukuliwa baada hapo, nikaenda sasa, kwa sababu kipindi kile nikaa sasa nywele nishanyolewa sasa, nikanyolewa sehemu za huku za nini kwa kwamba kuwekwa tena upya. Nikachukuliwa na wale watu wasaidizi zake watatu wote, huku babu akasema mimi nitakuja, endelee nimpelekee makaburi ya kwa Mbungula.
Bungula.
Makaburi ya kwa Mbungula. Nasema huko makaburi ya kwa Mbungula kwa maana watu ambao wanaenda kule wanajua hayo makaburi yapo vipi na huko watu wanazikwa watu wa aina gani. Watu wanaozikwa kule ni watu ambao bado, yani ukienda kule unapotea, yani kwa maana ukienda kule ukizingua kwa babu pale, unaenda kule unaenda sasa kule kuzikwa. Yani kule ndio kama eneo lake kajitengea kieneo chake ambacho cha kuzika watu ambao kwa wakizingua huko unaenda kuwazika yeye mwenyewe. Nilifika pale kwa yule babu nikaambiwa sasa natakiwa nifukue kwa sababu anaonekana hata wiki moja hana ule mtu aliozikwa. Nimfukue, meza mfukue nimweke begani niende naye kwa babu. Nifika pale kweli nikafanya ile issue aliyoniambia, nikamfukua vizuri. Ameweza kumfukua bila msaada wote, ninavyokuambia, bila msaada wote, hakuna msaada wote. Na uzikaji wao tofauti na uzikaji labda wa Kiislamu na Kikristo, labda unaikiwa jeneza unazikwa tu kama, yani kama mgomba, yani kama sio binadamu ambao yani unazikwa labda kama unazikwa labda na mtu ambaye huna thamani hata kidogo, kumbe wewe ni mwanadamu na unatakiwa wewe uthaminiwe sana.
Yaani wanakufikia tu. Na wakati huo wewe ambao unazikwa ulikuwa unajitambua, ni katika hali yako ya kujitambua ama ulikuwa hujitambui, huenda labda ulizimishwa hivi?
Kipindi nawekwa kwa maana kuchimbua kwenye shimo nilikuwa najitambua, macho yangu naona, lakini mimi kipindi naenda kule nikakutana na hawa watu ambao Wamezikwa kule. Unazikwa ukiwa unajitambua vizuri, lakini ukishafika kule yaani ukishafika unazikwa ukiwa unajitambua kwamba hapa naenda kuzikwa. Ukishafika hapo makaburini, hapo hapo shughuli yako hapo hapo imeisha.
Wewe unakuwa kama umekufa kweli.
Imekufa kweli, kwa sababu wanaambiwa ukienda kule na ukarudi salama, basi kuna kitu ambacho upo nacho special. So rahisi rahisi kwenda ukarudi salama. Kwa ndio maana muda mwingine ni neema tu ya Mungu ambayo Mungu akiamua kuwekea neema siku zote, Mungu akiamua kusema wewe usadikike na utasadikika kweli. Kwa hiyo nimefika pale nikamfufua kweli ile maiti, ilikuwa ni maiti, nakumbuka ilikuwa na maiti kama ya kijana tu ambaye ni miaka kukadiria ile miaka 30, 32, 30 humo humo. Nimeweka begani, nikaa sasa napewa agizo la kuondoka.
Maiti ya kiume.
Maiti ya kiume. Na nakupa hiyo kama niweke msisitizo, muda ni huo huo mmoja, kwa maana ni saa 10. Hiyo tushamaliza kama hata siku 4 hivi. Tushamaliza kama siku 4.
Hauendi mbele na wala urudi nyuma.
Lakini nimesahau kuhadisia hapo kitu.
Ndio.
Pale pale kwa babu, chakula ambacho kwa tunakula ni cha tofauti sana. Cha tofauti kwa sababu hakusije kuona mtu wote, hakuna kitengo chochote cha kupika. Sijai kuona kitengo chochote cha kupika. Lakini vyakula kwa tunakula vyakula aina ya jongoo. Hivi jongoo unazijua hizi jongoo hizi?
Jongoo na wapata.
Wale sasa wale wanakuwa wanachemshwa vizuri, ambao wale unakula sasa na ugali wa muogo. Wale wanakatakatwa vizuri kabisa kwenye wanawekewa kwenye sahani.
Jongoo hawa hawa.
Wanaungwa vizuri, lakini wanaungwa vizuri sana. Jongoo nafahamu wewe, jongoo hao wanakuwa na makamba kamba, neti makamba manini haya magamba yao ukiwashika hivyo na miguu mingi mingi.
Ndio.
Wale sasa na wale wanakuwaga kwenye miembe machavichavi mikubwa mikubwa ile ambao wanatumia sana sana, sikia lugha watu wa Makonde, wa Makondeni ambao wanatumia sana, ambao sasa wale wanachinjwa na mixiwa, sasa leo ndo wanamixiwa vizuri na nyanya vizuri kabisa. Ni roast safi kabisa. Kama ukiwa una kinyago kwa unaweza ukafa na njaa kule kule.
Ni shughuli kweli kweli.
Ukiwa na njaa bwana unaweza ukashangaa kule kule wewe unaenda mpaka unarudi wewe umekonda au umekondeana vibaya, kwa sababu utakula nini? Hakuna siku kubadilisha chakula chochote ugali. Chai yake, chai hakuna chai kusema labda chai ni hiyo hiyo ugali asubuhi jioni na hiyo. Mimi nikata hata kipindi kile chakula bado hakijabadilishwa, hadi leo nafika tena chakula bado hakijabadilishwa.
Sawa, tuendelee. Baada ya kuifufua hiyo maiti ulipewa maagizo gani? Ama uliambiwa ufanye nini? Na hiyo maiti baada ya kuifufua ulipeleka wapi ama ulienda nayo kwa babu tena?
Nilivyopewa maagizo nika nimepeleka kwa babu, lakini tumepeleka kwa chumba maalum sana, kwa sababu babu pale alikuwa na vibanda vyake ambavyo kila vibanda kilikuwa kina kazi yake na special. So kila kibanda tu ati labda hichi kuna special, kuna sehemu kila kibanda kina kazi yake na kimeandikwa pale, lakini hayo maneno huwezi kuelewa wewe kwa haraka haraka, lakini maneno yameandikwa kwa ajili ya ni maneno yameandikwa Kisukuma. Kisukuma ndio hayo maneno yameandikwa. Kwa hiyo fika pale nikaingia, tukawa sasa tunamkabili sasa ule maiti, napewa sasa maagizo. Alikuwa tayari ashaanza kuharibika sehemu za siri, lakini nikaambiwa zile zikate vizuri. Nikapewa kisu kikubwa sana, nikaa nazichinja sasa. Kwa kweli kwa watu ambao nahadisia hapa, nahadisia tu, lakini kwa kweli ni ngumu sana kufanyika hicho kitu, na sio rahisi tu hivyo unakamata tu unachinja hivyo unavyofikiria wewe. Lazima uwe na moyo wa ujasiri sana na moyo wa kutisha yani, na kama mtu huwezi hizo issue, basi unaonekana huna moyo ujasiri na hutaki kweli pesa.
ukatili kweli kweli.
Mwisho siku unaona isiwe tabu, bora ufanyaje, uondoke tu. Kama maisha unasema kama maisha nitakuja kupata pesa sawa kwa nguvu za Mungu au kwa nini, kwa kudra za Mungu, kwa sababu Mungu ni wa kwetu sote, basi unaamini utakuja kupata na unaondoka kweli. Basi nikaa sasa nazikata zile sehemu zile, nazikata vizuri zile sehemu, nimezikata, nimepewa chungu cha kuweka sasa. Nikaa nimepewa chungu cha kuweka na nikapewa nikabadilishiwa sasa kile kisu, nikachukua kisu kingine baada ya kukata kile, nikachukua nikapewa kile kisu kingine kwa ajili ya kukata hapa sehemu ya nini hii kifua hapa kuna wanaita nini, moyo, kutoa huu moyo, ambao sasa nikauchinja vizuri moyo. Sasa nikaa nimeuchinja vibaya, ambao moyo unajua moyo hapo kipindi hicho, kumbuka mtu ameshafariki, moyo umekakamaa, kwa maana hana damu, ule damu yote ishafanyaje, ishakauka. Kwa hiyo inabidi utumie nguvu sana au akili sana kutafuta ule moyo. Kwa hiyo nikaa nimeutafuta, nika sasa Na huku natetemeka, nikaambiwa usitetemeke, wewe fanya ulichoambiwa. Basi nikawa nimejitahidi hivyo hivyo, mwisho siku nikatoa, japokuwa sikutoa kwa ile wanaita mubashara au vizuri sana, ambao nimetoa kwa uledi, sijatoa kwa uledi,
Hujatoa kwa uweledi au sahihi
ndio sahihi, lakini nijitahidi hivyo hivyo, nikaa nimeutoa ule moyo, nikaweka tena kwa chungu kile kile, nikaunganisha kwa chungu kile kwa kisu kingine tofauti, kwa maana visu tofauti tofauti nimekabidhiwa. Mafua kidogo yananisumbua, kwa hiyo naona Unajua kipindi chetu hichi cha mafua bwana.
sawa, haina shida.
Kwa hiyo nilivyomaliza pale, nilivyomaliza kazi hiyo, kukabidhiwa kazi hiyo kufanya, nikaambiwa sasa unaweza ukachukua ile maiti ukarudi nayo. Sasa kurudi na maiti nikarudi nayo, nikaambiwa na yule babu. Sasa ninaambiwa na wasaidizi wake. Sijafika mbali, wale wasaidizi wake wanaitwa na babu, wanaambiwa kwamba sasa nyie mnarudisha hiyo maiti, ameshalala nayo. Ina maana wenyewe walikuwa hawajafahamu jinsi ya kufanya utendaji kazi wao.
Kupata maelezo sahihi.
Maelezo sahihi. Na hii sasa samahani kidogo niweke sawa na hii. Ujue kipindi mnasubiria, nataka niweke sawa. Kipindi mnasubiria labda kuna wewe ufanyiwe eti peke yako, wewe uwekwe kama special peke yako, ufanyiwe eti na wasaidizi wote nini, ufanyiwe special. Babu ana wasaidizi ni wengi sana, na kila msaidizi wake ana kitengo chake maalum cha kumsaidia mtu. Kwa kila mtu, mimi nimepewa hizo hatua tatu, lakini wapo ambao wana wasaidizi wengine tofauti na wale wasaidizi wa babu ambao hao. Ina maana wapo wengine. Kuna mwingine ana ngozi hadi ya mbwa. Wasaidizi ni wengi sana. Na kila saidizi ana kitengo chake na kapewa kacheo chake.
Hiyo ndio.
Wasaidizi wasiopungua, naweza kusema wasaidizi wasiopungua hata 50 pale wapo. 50. Kwa hiyo kila mtu, so unaweza kusema huu kapewa special kwa ajili ya kazi hii. Kuna watu wengine pale, kuna mtu hadi simba yupo. Simba. Na ukipoa katika, ukienda kwa mfano wale waliobahatika kwenda ambao wakapewa simba, wa simba ndio amsimamie. Ndio tunazungumzia viongozi wakubwa wakubwa, wasanii wakubwa wakubwa ndio wanapewa simba. Na ukibahatika sana kupata simba, ukaenda ukapata sasa, ukapewa sasa simba, ukapewa simba ndio akaa kiongozi wako mkuu. We ndugu yangu, We ndugu yangu shikiki, naweza kusema shikiki.
nyota yako itakuwa kali sana.
Yaani wewe nyota yako ni maarufu, itakuwa maarufu kiasi kikubwa sana. Ndio maana nikakwambia, ndio maana wale maarufu viongozi nini ambao umekabidhiwa kenda kuna kabidhiwa nyota ya simba.
Ndio vipi mara baada ya kuambiwa wewe ukalale na ile maiti, kwa upande wako ulikuwa una feel nini? Yaani unajisikiaje?
Kwanza nilivyoambiwa tu ile issue, afu kwa sababu sipendi pale namkata tu nakata natoa ile nini. Kwa kweli harufu yake unaoisikia pale, bora hata unasikia harufu, kwa mfano ukienda labda njiani ukakuta mbwa labda amekufa, harufu yake ile unaisikia harufu yake bila sasa feel ile harufu. Sasa ile kama mara tatu yake ile harufu. Uvundo ni yani unanuka kiasi cha kwamba hata ukikaa hivi dakika mbili tatu unaona hata hali ya halmashauri ya tumbo lako linafanyaje, linacheza kabisa, unalisikia. Yaani harufu kali sana, kali sana, mbaya, ambao kwa namna moja nyingine hata ukipewa pale ule chakula
unaweza usile
kile chakula. Na unavyoambiwa ulale nayo haimaanishi kwamba eti labda unalala nayo unalala naye huko hapa unaikumbatia.
Yaani unalala nayo karibu kabisa kama unavyolala na mkeo.
Mke wako wewe unamkumbatia na endapo ukumbatia, kwa mfano labda wewe ombi lako kubwa ni kwamba upate usingizi ili usifili harufu ili uendelee kuendelea na maisha.
Ndio.
Kwa sababu ukifili harufu, sababu ukiwa umelala kwa sababu pumzi tu, pumzi ndio zipo pale zinafanya kazi, lakini ya kuingia harufu ukaisikia unakuwa usikii, kwa sababu si umelala usikii chochote. Kwa hiyo unafili ulale ili harufu usije ukafanyaje ukaisikia. Kila ukijitahidi kulala ndio ulali. Alafu kumbuka ili ulale kidogo hata giza liwepo, giza hamna. Nimekwambia nimefika pale ni muda tu wa saa 10 ni jioni. Tofauti kipindi kile nilivyoingia kidogo kama kwa saa 12 fulani kama kagiza ka jioni hivi. Ka usoni.
Na hiyo maiti uliambiwa ulale labda kwa muda wa siku ngapi au ulilala nayo ndio kwa masaa?
Ni siku nzima, ni siku nzima na mwisho siku, lakini unaenda mwisho siku nao unazidiwa poa pia unalala, lakini kwa kukumbatia kwa kweli hiyo ndo kidogo nilikuwa naibia ibia, lakini ndio hivyo ukikutwa hujaikumbatia kwa sababu yule mlinzi wake ni mkali sana katika walinzi ambao wa babu ni mkali na ule yupo.
Sokwe.
Sokwe ambaye kiukamate anaga adhabu nyingine zaidi ya makofi. Utakula makofi kiasi cha kwamba na makofi yake akupiga. Ndugu mtazamaji, ukipigwa kofi moja bora upigwe na makofi hata 1000 binadamu. Makofi yanaingia sana sana kwa sababu akikupiga lazima kuachia alama. Yaani kupiga lazima kuachia alama.
Ndio.
Yaani kupiga mfano hapa alama kwa unaipata, unaona kabisa, ukishika hivi unaona kabisa vidole unavisikia hivi, hiki kidole hivi vidole kabisa, hii ganja la sokwe hili.
Ndio.
Pigwa kiasi kwamba mpaka mwenyewe unaona hata kukutana kwa mimi ni muoga kiasi kikubwa sana. Kwa nitafanyaje sana? Mimi nataka hiyo hali ya utajiri naitaka, nataka ni na amani, nataka familia yangu iwe bora. Kwa nikaa nimekumbatia ile maiti. Nikaa nimekumbatia ile maiti mpaka baada hapo asubuhi, ilipofika asubuhi. Mimi naita asubuhi kwa sababu muda nilolala na muda ule naweza kalinganisha kama na usiku, lakini naita asubuhi kwa sababu ya muda ni mmoja tu. Kwa hiyo naitumia kama asubuhi.
Ndio.
Kwa hivyo fika pale nikaa nimemchukua sasa ile maiti, nikaa nimeondoka nayo. Tumeondoka nayo na wale wasaidizi wake. Kufika pale tukaambiwa nifufue nyingine tena. Sasa mimi unajua bwana, unashindwa sasa kuvumilia hata kama ndio upo kwenye adhabu, lakini unalifanya lazima utauliza. Unajua hata kama unapelekeshwa hivyo hivyo, lakini ndio umekosa adhabu, lakini kuna muda unakuja choice ya kuuliza, jamani. Mimi nikamuuliza, nikauliza wale wasaidizi wa babu, nikamwambia kini nafanya hivi, hii adhabu mbona adhabu ya makaburi peke yake? Adhabu ya makaburi inatisha sana, inaumiza. Mbona mnanifanyia hivyo jamani? Kwa namna adhabu nyingine tofauti na hivi? Akasema hili ni agano, kwa sababu ukivunja agano na hapo ingebidi wewe ufariki, yaani uziko uwe pamoja na hawa, lakini babu tu amekupenda zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona kumbe hii ni choice. Kwa hiyo lazima nikumbe hapo pale ndio nikatoa ujasiri kwamba na mimi ningebidi nifanye kama hawa. Basi nikachukuliwa ikafufuliwa maiti ambayo mingine ni ya kike, ambayo hiyo kama haijamaliza kama hata siku tatu haijamalizika,
Maiti bado mbichi.
bado mbichi kabisa. Fika pale nikamweka sehemu hicho chumba maalum, wamchukua nikamweka chumba maalum, nikaambiwa sasa hiyo natakiwa ufanye nayo mapenzi hiyo maiti. Kwa kweli hiyo katika adhabu ambayo nimekutana nayo, hiyo ndio adhabu ambayo sitokaa nisahau katika maisha yangu.
Licha ya kupenda kwako wasichana lakini
Unapenda sana sasa hadi maiti. Sasa ikifika hadi hatua hadi maiti sasa unaona ipenda, sasa utaonekana wewe kichaa aina gani?
Ndio ndio.
Kwa hiyo nikawa na hiyo natakiwa ni sex nayo. Na sex nayo kwa namna ipi?
Yaani ufanye nayo mapenzi.
Na sex nayo kwa namna ipi sasa? Lazima ujiulize. Kwa sababu kumbuka mfu amekakabaa. Yaani mfu wote lazima awe amefanyaje?
Amekakamaa.
Amekakamaa kwa sababu damu haitembei. Sasa damu kama haitembei lazima atakuwa amekaa kama niseme kama kijiti hichi, lakini damu kikavu, ile kijiti kikavu, nasikia vijiti vikavu vile. Ehe, ndo mfu, nafanisha kama na mfu. Kwa hata ukimuinua hivi, kwa mfano mfu akiwa amekaa hivi, ukamuinua hivi, anaenda moja kwa moja, yani akunjiki, sema atakunjika.
Anainuka wote.
Basi nikaa sasa nimewekewa kwenye ile ukuta hivi, nimewekewa hivi. Sasa nikaambiwa haya pale katikati pale pakachikitue pale pale papate mpaka kuwe kuna kanafasi ili wewe uingize uume wako. Just imagine na mwanamke au unaona ya macho yake haya, unaona macho yake haya yote yashafanyaje, yashatolewa, yani wadudu washaanza kufanyaje, yashaanza kula.
Shughuli kweli kweli. Washaanza kula.
Unaona kwa maana hata mdomoni humu, mdomoni kwake humu wadudu washaona wanatambaa tambaa, na hata humu sehemu zake za siri midudu mifunza inaanza kufanyaje, kutambaa tambaa. Sasa mimi nikajiuliza, sasa niingize ume wangu kweli babu, kweli hivi kweli? Mimi yani kile nikitaka kufanya kukataa, lakini siwezi, kumbuka sina jinsi, nitafanyaje? Kwa kweli ikaa nimenijia ugumu sana, na nilimwambia kwa sababu babu, nikamwambia nipe muda kidogo nikae nifikirie nifanye na hii maiti. Akaambiwa hakuna muda wa kukaa kufikiria. Kama kuna muda wa kukaa kufikiria basi na mimi ningekufikiria kipindi ningekaa ningekufikiria, ningekuwa kipindi upo huko huko kabla hata kuja huko.
Kweli.
Nasema unaambia mambo ya shetani yanaisha yanaenda kishetani shetani. Hii ndio hii kauli ambayo ninaizungumza na nimeiona kweli ni shetani shetani, inaenda kishetani shetani. Basi nikaa sina jinsi, sababu mimi kama nilivyosema nimekuja kutafuta pesa na pesa ndio kila kitu. Waga naikaga sasa msikiekaga msisitizo na moyo wa design hiyo, waga sina shida. Hapo na jana moyo wa ujasiri moja kwa moja, na nikumbuka familia yangu jinsi natakiwa iishi vipi na mimi nataka iishi vipi. Basi moja kwa moja nikawa sasa nataka nifanyaje, nifanye naye mapenzi, nifanye naye mapenzi. Basi Usimamisha ume ikawa mtihani kidogo. Usimamisha ume ikawa mtihani kama kaida yake babu, oga kuachi nyuma. Ya kufanya hiyo shughuli yake ndogo na kuchapa tu kidogo pa. Wewe mwenyewe Ehe, wewe mwenyewe tu mzuka unasimama kweli.
Anakupa mizuka. Ndio.
Kweli nikaa pale na pekechua pekechua vizuri, nikapekechua vizuri, nikapekechua vizuri, mwisho siku nikaa nimeingiza
Umefanikiwa kufanya naye mapenzi.
Kaingiza ume wangu, lakini sasa unajua hisia utaipata wapi mpaka ya manii kumwagika? Hauwezi utafanya hata kucha nzima, lakini lengo lake tu mshabiane, yani kwamba muingiliane, ndo lengo la babu. Sio lazima utoke na manii, kwa sababu manii haiwezi kutoka mpaka tunaweza ukapiga hapa kutwa hata kwa siku hata mwaka mzima.
Ndio, ile ni hali ya ubaridi, maiti ni hali ya baridi.
Uwezi kabisa, uwezi kaja mwisho siku kaja ikatoka, ni ngumu sana.
Ndio.
Yani mpaka ije ikitoka ni ngumu sana Kwa hiyo nikaa nimeachiwa pale, nikaa sasa nimetolewa sasa.
kabisa.
Nikaa nimetolewa baada hapo nikaachiwa moja kwa moja na babu, nikaambiwa sasa twende kwenye adhabu nyingine inayofanyaje, inayofuata.